Salama pendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama na mfungo. Karibu jikoni tuandae huu mkate wa mayai. Ni mtamu sana, ni rahisi kuandaa na unahitaji vitu vichache mno. Unaweza ukautumia kwa chai, kwa kahawa, vile upendavyo wewe. Kwenye chombo chako weka mayai vikombe viwili. Mimi nimetumia mayai 10 kama unaona hapo, kwa sababu mayai yangu yalikuwa ni madogo madogo. Ila kama ni makubwa unaweza ukatumia tu mayai 8. Kisha utaongeza sukari kikombe 1.5. Baada ya hapo utaanza kupiga mayai pamoja na ile sukari hadi yawe fluffy. Unaweza ukatumia mashine kama mimi, na kama hauna mashine basi tumia tu mchapo kwa mkono, lakini hakikisha unapiga piga mpaka mayai na ile sukari vinakuwa fluffy kama unavyoona hapo. Na ikiwa hivi ndo mkate wako utatoka vizuri na utachambuka vizuri zaidi. Baada ya hapo utachukua unga wa ngano vikombe viwili, utaongeza katika ule mchanganyiko wa sukari na mayai. Kisha utaongeza hiliki kijiko cha chai kimoja au 1.5. Baada ya hapo utaanza kuchanganya mchanganyiko wako kama ninavyofanya hapo. Usichanganye tu hovyo hovyo. Ingiza ndani na kutoa nje, in and out, kama unavyoona hapo, kama vile una fold. Yes. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri hadi uchanganyikane kabisa ule unga. Na pembeni hakikisha vyombo vyako vya kubekia tayari umeshavipaka siagi na jiko lako umeshali preheat nusu saa kabla ili iwe rahisi kama unavyoona hapo. Hizi zilikuwa ni tin za inchi 7 7, na ukitaka kufanya tin moja basi utapunguza vipimo, utafanya nusu ya vipimo kama unavyoona hapo. Na baada ya hapo, kama una zabibu kavu, mimi nilikuwa na hizi nikazipaka unga kisha nikatupia kwa juu, ila sio lazima. Yaani tulisema jikoni ni ubunifu na watu kupata ladha tofauti unajiongeza. Baada ya hapo utakwenda kubeki kwa moto wa 180 centigrade na utaacha kwa dakika 45 hadi 50 au hadi utakapoingiza kijiti na kikatoka kisafi. Utaacha mkate wako utapoa na utatoka katika chombo vizuri kabisa kama unavyoona hapo. Mpendwa, hii recipe ni rahisi sana na ni ya haraka haraka, yani haiwezi kukukwamisha kwa chochote kile, hasa hichi kipindi cha Ramadhani au hata baada ukiwa unatafuta kitafunwa, hichi kinakusaidia sana. Na hata ukiona ndani mkate umechambuka vizuri na una ladha nzuri kama unavyoona hapo katika video. Mpendwa, kama unapenda hii recipe usisite kujaribu, nina imani utaipenda na hautojutia kabisa. Pia usisahau kulike, kushare pamoja na wapendao, kucomment kama una swali na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.